Mwanzo pale, nisome kitabu cha Mwanzo pale na mstari wa kuanzia wa kwanza. Mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Kichwa cha somo, mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Kichwa cha somo, mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Kwa hiyo tunaenda kuzungumza habari ya mwaka 2025. Ndio tunaenda kuzungumza na tutauombea huo mwaka na tutatabiri juu ya mwaka 2025.
Amen.
Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Unataka nini kitokee kwenye maisha yako? Kwa hiyo unapouombea mwaka 2025, usifanye jambo la mzaa, usione ni jambo la kawaida. Ukisikia ndani yako kutoa sadaka kwa ajili ya mwaka 2025, unautolea sadaka, maana tunaenda kuuombea, maana tunaenda kuingia 2025. Kwa hiyo tayari adui hata kuweza, shetani hata kuweza.
Amen. Amen.
Kwa nini? Kwa sababu umekwisha kuingia ule mwaka, umekwisha kuuombea ule mwaka, umekwisha kuutolea dhabihu ule mwaka. Kwa hiyo wale mashetani ambao wanakutangulia ili kuukamata mwaka wako hawataweza kufanikiwa.
Amen.
Sema tena amen.
Amen. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Nisome kitabu cha Mwanzo 6, lakini mstari kuanzia wa kwanza pale. Mwanzo 6 na mstari kuanzia wa kwanza pale. Biblia inasemaje?
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi
Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi wapi?
walipo usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao.
Wana wa Mungu waliowaona hao binti za wanadamu
Wana wa Mungu waliwaona au binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua.
ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana mwanadamu milele milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama.
Basi
Basi
siku zake zitakuwa miaka 100.
siku zake, nisikilize.
Na baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa mabinti za wanadamu wakazaa
Baada ya hayo wana wa Mungu walipoingia kwa mabinti za wanadamu, wana wa Mungu walipoingia kwa mabinti za wanadamu wakazaa
nao wana.
nao wana.
Hao ndio waliokuwa watu hodari
Hao ndio waliokuwa watu hodari zamani.
zamani.
Ameasi. Mwanadamu nimemuumba ametenda dhambi. Mwanadamu niliyemuumba kinyume na lile kusudi langu. Biblia inasema Mungu akakasirika, Mungu akagairi kwamba aliumba mwanadamu duniani. Mungu akasema nitamfutilia mwanadamu mbali, hata mnyama aliyoko juu ya nchi naye nitamfutilia mbali. Lakini maandiko yanasema hapa mbele, Nuhu peke yake akapata neema mbele za Mungu. Sema amina. Sio kwamba Nuhu alikuwa mtakatifu. Nuhu alipata neema tu. Neema tu. Unajua wewe unaweza ukawa ni mwenye dhambi sana, lakini ukipata neema watu hawakuhesabii kwamba wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ya ile neema ambayo umepata. Kwa hiyo Nuhu sio kwamba yeye alikuwa mkamilifu sana kuliko watu wengine waliokuwa juu ya uso wa dunia. Sio kwamba Nuhu yeye alikuwa hana dhambi na watu wengine waliokuwa juu ya uso wa dunia walikuwa na dhambi. Nuhu inawezekana naye alikuwa na madhaifu yake. Nuhu inawezekana alikuwa na mapungufu yake, lakini maandiko yanasema Nuhu akapata neema. Hebu sema Nuhu akapata neema.
Nuhu akapata neema.
Ni kama vile wewe unaona watu, kuna baadhi ya watu unafahamiana nao, unaojuana nao, wengine wamepoteza maisha, wengine wamelazwa hospitali wana hali mbaya, wengine wamepata majeraha makubwa, wengine wamepata ajali za kutisha, lakini wewe unaona uko salama, unaendesha gari mwaka mzima, unaendesha pikipiki mwaka mzima, lakini uko salama. Kuna wengine nyumba zao zimeungua, watoto wakaungulia ndani. Kuna wengine wamepata ajali ya meli, maisha yao yakateketea, lakini wewe vile umeendelea kuwepo, umeendelea kusurvive, umeendelea kuwa mzima. Sio kwamba wewe umefanya mambo mema, umefanya mambo mazuri sana mbele za Mungu, umepata neema.
Kuendelea kuwepo. Sema tena amen.
Amen.
Pamoja na dhambi ulionayo, pamoja na mapungufu yako, pamoja vile wakati mwingine na ujinga tulionao, Mungu anavumilia, lakini tumepata neema ya kuendelea kuwepo. Na hii neema ambayo tumepata ya kuendelea kuwepo, hii neema inatupeleka mpaka 2025 na tutaendelea kuwepo. Sema tena amen. Kwa hiyo maandiko yanasema Nuhu akapata neema machoni pa Mungu.
Amina.
Nuhu alipopata neema machoni pa Mungu, nini kilitokea?
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu.
Basi mstari wa 9 maandiko yanasema nini?
Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu
Ni mstari wa 9. Alikuwa ni mtu mkamilifu katika nini?
katika vizazi vyake.
Katika vizazi vyake.
Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu alifanyaje?
Alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu alikwenda pamoja na nani?
Na Mungu.
Pamoja na Mungu.
Nuhu akazaa wana watatu
Nuhu akazaa watoto watatu wa kiume.
wa kiume, Shemu na Hamu.
Akazaa watoto watatu wa kiume, Shemu na Hamu na Yafeti.
Shemu na Hamu na Yafeti. Dunia ikaharibika
Dunia ikaharibika mbele za Mungu.
mbele za Mungu. Dunia ikajaa dhuluma.
Dunia ikajaa dhuluma.
Mungu akaiona dunia,
Mungu akaiona dunia, na tazama imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia duniani.
na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu,
Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu.
mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu
Yaani Mungu alipoitazama dunia akaona dunia imechafuka, akamsemesha Nuhu ambaye alipata neema mbele za Mungu, akamwambia Nuhu, mwanangu, sikiliza, mwisho wa kila mwenye mwili umefika mbele zangu. Nini kinatokea? Kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia.
wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Usijifanyie safina ya mti,
Akamwambiaje? Akamwambiaje?
ujifanyie safina
Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, ufanye na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nne.
ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje.
Umepita kwenye gharika ya madeni, kwenye gharika ya magonjwa, kwenye gharika umekataliwa, ofisini kwako umekataliwa, biasharani kwako umekataliwa, pesa imekukataa, watu wamekukataa, jamii iliyokuzunguka imekukataa. Maana yake 2024 umepita kwenye gharika. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Nuhu, baada ya kuikamilisha safina nitaleta gharika. Sema amina. Gharika ni matatizo, gharika ni shida, gharika ni changamoto, gharika ni wakati mgumu kwenye uchumi wako, gharika ni wakati mgumu kwenye maisha yako, gharika ni wakati mgumu kwenye huduma yako, gharika ni wakati mgumu kwenye chochote ambacho umekianzisha. Yaani Mungu anamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umenifikia, lakini wewe kwa sababu umepata neema, tengeneza safina, na hii safina utakapoikamilisha, mimi nitaleta gharika juu ya nchi. Sema amina. Nini kinaendelea pale?
Na tazama, nitaleta gharika ya maji
Na tazama, nitaleta gharika ya maji Angalia, Nuhu anaambiwa gharika itakayokuja juu ya nchi ni gharika ya maji.
juu ya nchi.
Inawezekana wewe uko mahali hapa 2024 haujakutana na gharika ya maji, umekutana na gharika ya magonjwa, umekutana na gharika ya madeni, umekutana na gharika ya matatizo yanakuandama, umekutana na gharika ya kutokufanikiwa. Hilo lilikuwa ni gharika kwenye maisha yako, na Mungu anamwambia Nuhu, baada ya safina kukamilika, nitaleta gharika. Sema amina. Unaweza ukafikiria hii gharika ilimpata tu Nuhu, lakini ukipiga picha maisha yako 2024 tokea Januari mpaka mwezi wa 10 tumefika, tumebakisha miezi miwili, kuna gharika umewahi kukutana nalo: madeni, magonjwa, vita ya ndoa, vita ya biashara, vita ya uchumi, vita kwenye maeneo mbalimbali. Hilo lilikuwa kwenye maisha yako ni gharika.
Sema amen. Lakini wakati wa Nuhu ilikuwa ni gharika ya maji. Wakati wa sasa si gharika ya maji. Magonjwa yatakufuatilia, yatakuandama, hilo ni gharika. Madeni kwenye maisha yako yanakuandama, hilo ni gharika. Kwa hiyo utofauti wa Nuhu na sisi kuna utofauti mkubwa, kwa sababu Nuhu alikutana na ile gharika ya maji, lakini sisi gharika yetu ni yale mambo ambayo yanazunguka maisha yetu. Mambo yanayozunguka maisha yako yanaweza yakasimama kama gharika kwenye maisha ya mtu. Sema amen. Na yale mambo yakisimama kama gharika yanaweza yakasababisha maisha yako yasibadilike. Sema amina. Nuhu anaambiwa gharika nitaileta. Na 2024 inawezekana kuna gharika ulikutana nayo. Madeni ni gharika, magonjwa ni gharika. Usifikirie tu mpaka maji yawepo ndo uone gharika. Kuna vitu vinaweza vikatokea kwenye maisha vikasimama kama gharika, vikazuia hatima yako, vikazuia wewe kufanikiwa, vikazuia mabadiliko ya kiroho na mabadiliko ya kimaisha, kwa sababu vimesimama kwenye maisha yako kama gharika. Sema tena amen. Pasipo neema ya Mungu kuja kwenye maisha yako, gharika litaendelea kukuandama, gharika litaendelea kukutesa. Biblia inasema Nuhu alipokaa kwenye safina, gharika ilipotokea, Biblia inasema ilidumu zaidi ya miaka kadhaa ile gharika. Na kwa sababu ilidumu zaidi ya miaka kadhaa, mpaka ile safina ikaelea juu ya ile gharika. Unajua safina ilielea juu ya gharika. Maana yake safina kama ilielea juu ya gharika, ile gharika ilidumu kwenye dunia zaidi ya miaka kadhaa. Kwa hiyo kilichomtoa Nuhu kwenye gharika ni nini? Neema, neema ya Mungu iliyosababisha aingie kwenye ile gharika. Ile ile neema ya Mungu ndo ikamtoa Nuhu na kizazi chake na wale wanyama kwenye ile gharika. Sema tena amen. Neema ya Mungu ilipomtoa kwenye gharika, ndo tunasema Mungu alimkumbuka Nuhu. Sema tena amina. Endelea pale, nini kinaendelea?
Niharibu kila kitu chenye mwili.
Rudilia ile gharika. Rudilia ile yakikuandama yanaweza yakaharibu ndoa. Matatizo yakikuandama yanaweza yakaharibu mahusiano yako vile na Mungu. Matatizo yakikuandama yanaweza yakasababisha mahusiano kati yako na watu yakaharibika. Ndiyo tunaita gharika. Sema tena amina. Sema tena amina nisikie. Kwa hiyo hilo gharika, Mungu akamwambia nitaleta gharika, lakini nitaharibu kila chenye mwili. Kwa hiyo inawezekana gharika ambalo umekutana nalo 2024 limeharibu biashara yako, likaharibu huduma yako, likaharibu ndoa yako, likaharibu uchumi wako, likaharibu kazi zako, likaharibu mipango yako. Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo gharika ulilokutana nalo 2024, hatutaki hiyo gharika uingie nayo 2025. Sema tena amina. Ndio maana ni lazima tuombee 2025 ukawe ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Mungu akukumbuke.
Amen.
Mungu akikukumbuka 2025 anaondoa kila aina ya gharika.
Yes. Amen.
Yaani gharika ulilokutana nalo mwaka huu hautakutana nalo 2025.
Amen.
Shida uliyokutana nayo mwaka huu hautakutana nayo 2025. Tatizo ulilokutana nalo mwaka huu hautakutana nalo 2025. Kwa nini? Kwa sababu ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina. Hebu sema 2025 ukawe ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana.
2025 ukawe kukumbukwa na Mungu.
Sema tena amen.
Amen.
Mungu akakukumbuke kiuchumi.
Amen.
Mungu akakukumbuke kibiashara.
Amen.
Mungu akakukumbuke kwenye mahusiano yako.
Amen.
Mungu akakukumbuke kwenye maeneo mbali mbali. Sikiliza nikwambie, Mungu akikukumbuka 2025, waliokusahau wote watakukumbuka.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kama ulisahaulika kwenye biashara utakumbukwa. Kama ulisahaulika kwenye uchumi utakumbukwa.
Amen.
Kama ulisahaulika kwenye mahusiano utakumbukwa.
Amen.
Kama ulisahaulika kwenye eneo lolote utakumbukwa. Kwa nini unakumbukwa? Kwa sababu Bwana amekukumbuka. Kwa hiyo lazima watu, lazima vitu vikukumbuke. Sema tena amina. Hebu endelea pale. Kufanya agano na wewe. Sema amina.
Amen.
Agano kati ya Mungu na Nuhu lilisababisha maisha yake yaendelee kuwa hai, mahusiano yake na Mungu yaendelee kuwa hai, uchumi wake uendelee kuwa hai, wanyama walioko ndani ya safina waendelee kuwa hai. Gharika ipo, lakini Nuhu aliendelea kuishi. Gharika ipo, lakini Nuhu aliendelea kusurvive. Gharika ipo, lakini Nuhu hakuangamia pamoja na wenye dhambi. Pamoja gharika ilikuwepo juu ya nchi. Kwa sababu gani? Mungu alifanya agano kati yake na Nuhu. Sema tena amina. Utakapofanya agano kati yako na Mungu, utakapofanya agano kati yako na Mungu, sikiliza nikwambie, gharika lolote ambalo adui alikusudia ulipitie 2025 halitaweza kuyadhuru maisha yako kwa sababu ya agano.
Amen. Amina.
Agano likawa na nguvu kati ya Nuhu na Mungu.
Amen.
Mungu alipoweka agano na Nuhu, lile agano likawa na nguvu. Kwa hiyo Nuhu hakuangamia, maisha ya Nuhu hayakuharibika kwa sababu ya lile agano.
Amen.
Hebu soma pale, Biblia inasemaje?
Nawe utaingia,
Biblia inasemaje? Rudilia pale.
lakini nitafanya agano langu nawe,
Lakini nitafanya agano na nani?
lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao.
Nitafanya agano langu na wewe kuwa thabiti, na wewe utaingia katika safina. Angalia, anamwambia nikifanya agano langu na wewe utaingia kwenye safina. Na Mungu anapotaka kufanya agano na wewe 2025 utaiona biashara yako itachanua, mipango yako itakwenda kwa sababu ya agano ambalo Mungu ameingia na wewe. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mungu anamwambiaje? Anamwambiaje Nuhu? Agano langu nitalifanya thabiti na wewe utaingia katika safina. Mungu anapofanya agano na wewe 2024, kabla haujaisha mwaka, Mungu anataka kuweka agano na hilo agano likuingiza 2025, maisha yako yabadilike, uchumi wako ubadilike, huduma yako ibadilike, kazi zako zibadilike, mipango yako ibadilike, kwa sababu ya agano ambalo Mungu anasababisha uone 2025 na maisha yako yakawe salama. Sema tena amen.
Amen.
Hebu rudilia pale.
Lakini nitafanya agano langu nawe, agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia
Anasema lakini nitafanya nini? Agano langu na wewe kuwa thabiti, na wewe utaingia. Sikiliza nikwambie, anasema ili agano nikifanya na wewe litakuingiza 2025.
katika safina.
Kwa hiyo magonjwa hayatakuwa na nguvu tena kwa sababu ya agano. Madeni hayatakuwa na nguvu tena kwa sababu ya agano. Hautakataliwa ofisini, hautakataliwa kazini, hautakataliwa kwenye biashara, kwenye huduma hautakataliwa kwa sababu ya agano. Agano likiwa thabiti, wachawi hawagusi maisha yako, hawasogelei maisha yako kwa sababu ya agano.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina. Anamwambia Nuhu, agano langu ninalifanya thabiti kati yangu mimi na wewe, na wewe utaingia katika safina. Kinachomuingiza Nuhu kwenye safina ni nini? Agano. Agano alilofanya na Mungu. Anamwambia ili agano hutaona magonjwa. Maana yake ile gharika uliyokutana nayo 2024, 2025 hautakutana na hiyo gharika, kwa sababu ili agano nililoingia na wewe. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu anaheshimu agano. Sema amina.
Amen.
Katika vitu ambavyo Mungu anaviheshimu ni agano. Mungu anapofanya agano na wewe Analiheshimu. Agano kati yako na Mungu haliwezi likavunjika, ila agano kati yako na shetani linaweza likavunjika. Agano kati yako na mwanadamu linaweza likavunjika, lakini agano kati yako na Mungu linadumu milele. Sema amina. Lakini Mungu pia lile agano tunaona alilolifanya, kuna upinde fulani ulikuwa unatokea kwenye anga. Biblia inasema mbingu zikitanda, ikitaka kunyesha mvua ya miaka ile, ule mraba, ule mstari unatokea, ule upinde. Ule upinde ukitokea, Mungu akitazama ule upinde analikumbuka agano alilolifanya. Sema tena amina.
Amina.
Kwa sababu umefanya agano na Bwana. Sema tena amina.
Amen.
Hebu rudilia, agano langu nitalifanya, lakini nitalifanya agano langu.
Lakini nitalifanya agano langu nawe kuwa thabiti.
Ehe, nikufanyaje? Kudeni yasikupate, uchumi wako uendelee kusonga mbele, biashara zako ziendelee kuinuka, maisha yako yawe na mabadiliko. Kitakacho kuhifadhi wewe ni agano. Sema agano.
Amen.
Agano likamhifadhi Nuhu, likahifadhi maisha ya Nuhu, likahifadhi uchumi wa Nuhu, likahifadhi mipango ya Nuhu. Mtu mmoja aseme amina.
Amina. Katika kizazi hiki, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke.
Katika kizazi hiki, katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba saba, mume na mke.
Katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke.
Tena katika ndege siku ile chemichemi zote
Tena katika ndege, siku ile chemichemi zote ya vilindi vikuu.
na vilindi vikuu vilibubujika.
Hebu sema siku ile chemichemi zote. Nataka useme kwa sauti. Sema siku ile chemichemi zote
Siku ile chemichemi zote
zilibubujika.
zilibubujika.
Chemichemi zikabubujika. Inawezekana 2024 chemichemi za magonjwa zilikuwa zinakufuatilia, chemichemi za umasikini zilikuwa zinakufuatilia. Maandiko yanasema ile chemichemi zikafunguliwa. Hazikuwa chemichemi za baraka, ni chemichemi zile ambazo zilifunguliwa. Kuna vitu vikipata nguvu kwenye maisha yako utashindwa kupiga hatua. Kuna vitu vikipata nguvu kwenye maisha yako utashindwa kuona mabadiliko. Sema tena amina.
Amen.
Endelea pale. Ugonjwa gani uliopata nguvu mpaka mwaka unaisha unaendelea kuteseka? Ni tatizo gani lililojitokeza 2024 likapata nguvu ya kuendelea kukushikilia, ya kuendelea kukutesa mpaka mwaka unaisha? Ni lazima upige picha maisha yako, uyapige picha maisha yako. Maji yalipata nguvu yakaieleza ile safina miaka 150. Kumbe matatizo yanaweza yakadumu kwa mtu zaidi ya miaka 20, zaidi ya miaka 10. Nuhu kilichosababisha ile gharika ndani ya miaka 50 isimuangamize, isiue wanyama walio ndani ya safina, isiharibu kitu kilichoko ndani ya safina, isiharibu maisha yake kule ndani ya safina. Ni lile agano ambalo alilifanya na Mungu. Agano linasababisha uione 2024, 25. Agano linasababisha maisha yako yahifadhiwe. Agano linasababisha 2025 maisha yako yakawe salama, biashara zako zikawe salama, uchumi wako ukawe salama, familia yako ikawe salama, kwa sababu ya agano. Kilichosababisha yale maji yakadumu miaka 150 na Nuhu akawa salama ni kwa sababu alifanya agano. Na kitakachosababisha maisha yako yabadilike, magonjwa yasikuandame, mateso yasikuandame, Akumbuke hauna uzao, akumbuke biashara yako, akumbuke ndoa yako, akumbuke uchumi wako, kwa sababu ya agano. Sema amina.
Amina.
Agano na maisha yako yakainuliwe tena, mahusiano yako na Mungu yakaimarike, yakabadilike. 2025 agano kati yako na Mungu likaimarike kwa jina la Yesu. 2025 ukawe ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu kwenye kila eneo la maisha yako. Kama una akili sema amen.
Amen.
Wanaotamka maneno mabaya wakapigwe, wanaokuwazia mauti waangamie, wanaosema utafanikiwa watapigwa. 2025 ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Sema amina kubwa nisikie. Tano ambaye hajamaliza nyumba, ninatabiria wa mwaka ukamalize nyumba kwa jina la Yesu. 2025, oh, maelfu ya watu wakakuandama. Sema tena amen. 2025 ulikuwa hujakamata pesa, Mungu akafungua mikono yako ianze kukamata pesa, ukakamata pesa 25, ukakamate dola, ukakamate euro, ukakamate pesa za Tanzania na za nje ya Tanzania. Ninatabiria maisha yako, ninatabiria afya yako 2025. Natabiri juu ya ndoa 2025, natabiri juu ya biashara 2025, natabiri huduma mpya 2025, natabiri kibali kipya kazini, kibali kipya kwenye huduma, kibali kipya kwenye ndoa, kibali kipya kwenye maisha, kibali kipya kwenye mahusiano, kibali kipya kwenye uchumi. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Aramasika, Bwana akukumbuke 2025. Umelia kwa ajili ya ndoa, umelia kwa ajili ya biashara, umelia kwa ajili ya huduma, umelia kwa ajili ya kazi. Ayayayayaya, umelia kwa ajili ya familia yako, umelia kwa ajili ya majirani wanaokupiga vita. Nasema 2025 hautalia tena, hautalia tena. Ni mwaka wa kukumbuka na Bwana. Pokea kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema ikawe kwako, kwa watoto wako, kwa kizazi kwa chako, kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako. Sema yes. Haleluya.
Amina.
Kwa ajili ya uchumi wako, asinyamaze kwa ajili ya ndoa yako, asinyamaze kwa ajili ya watoto wako, asinyamaze kwa kile ulikuwa unakipitia, asinyamaze kwa ajili ya maadui zako, asinyamaze wanaopiga vita watoto wako, asinyamaze walioko na walioko kinyume na wewe, asinyamaze na wanaokunyoshea vidole, asinyamaze na wanaokutamkia maneno mabaya.
Amen. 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 Amina.
Mungu akukumbuke 2025 kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita. Biblia inasema mwezi wa sita ni mwezi ambao Mungu alimtuma malaika Gabrieli. Ni mwezi wa kupokea habari njema. Ndio maana ninatabiri kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita 2025 ni mwezi wa kukumbuka na Bwana. Kuanzia mwezi wa kwanza hadi wa sita, Bwana akafanya kitu kwenye maisha yako. Sema tena amen. Sema tena amen.
Amen.
2025 Mungu asikuache. Na gari Mungu akakupe gari 2025, ukiamini ni mwaka wa kwenda kuona mabadiliko. Sema amina.
Amen.
Samueli wa kwanza 1. Samueli wa kwanza 1 tunasoma pale, alafu hiyo itatupeleka kwenye maombi. Tunaombea juu ya mwaka. Tunaombea juu ya mwaka. Hii Samueli wa kwanza, hii Samueli wa kwanza na mstari wa kwanza mpaka 19 pale, isikilize kwa makini. Inazungumza kwa habari ya ndoa ya Elikana Na wake zake wawili ambaye alikuwa ni Hana na Penina. Elikana alikuwa na wake wawili, mmoja alikuwa anaitwa Hana na mmoja alikuwa anaitwa Penina. Sema tena amen. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoa yao. Sema tena amina. Kwa hiyo wale wanandoa wote mnisikilize kwa makini kwa habari ya ndoa ya Elikana pamoja na Penina. Ndo alikuja baadaye Hana alipovumilia akaja akamzaa mtoto ambaye anaitwa Samueli. Naomba nisomee pale.
Palikuwa na Warama,
Palikuwa na mtu mmoja wa Rama,
Msufi wa nchi ya milima ya Efraimu,
Msufi mmoja wa nchi ya milima ya Efraimu,
jina lake akiitwa Elkana,
jina lake alikuwa akiitwa Elikana, mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu.
mwana wa Yerohamu, mwana wa Elihu, mwana wa Tohu, mwana wa Sufu, Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili,
Naye alikuwa ana wake wawili.
jina lake mmoja akiitwa Hana, na jina lake wa pili alikuwa Penina.
Jina la wa kwanza alikuwa anaitwa Hana, na mke wa pili alikuwa anaitwa Penina. Hii ni ndoa ya Elikana, ilikuwa ina wake wawili, mmoja Hana, mmoja Penina. Endelea kunisomea.
Naye huyo Penina,
Lakini Penina kwenye ndoa zao, sema tena amen.
amen.
Nini kinatokea?
Basi
Basi
kwa hiyo
kwa hiyo yeye akalia asile chakula.
yeye akalia asile chakula. Elkana mumewe akamwambia Hana,
Elikana mumewe akamwambia Hana, tia mbali divai yako.
divai yako. Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni,
Hana akajibu akasema, hasha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
mimi sikunywa divai.
Sema roho ya huzuni.
Roho ya huzuni.
Anamwambia mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni, sikunywa divai ndiyo wala kileo, ila nimemimina roho yangu.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana.
Yaani mtu anayemimina roho yake mbele za Bwana muda wote yeye yupo kwenye maombi, muda wote yeye yupo kwenye maombi. Asubuhi na mapema wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elkana akamjua mkewe
Elikana akamjua mkewe Hana, na Bwana kwa nini amemkumbuka?
Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Kwa sababu lile neno la nabii alilolitamka.
Amen. Amen.
Sema amen. Sema amen. Elikana akamjua mkewe Hana. Mungu akafanyaje? Mungu akafanyaje kanisa?
Akamkumbuka.
Mwezi wa pili ninauombea kwa jina la Yesu.
Mwezi wa pili ninauombea kwa jina la Yesu.
Mwezi wa tatu, wa nne na wa tano ninaachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa tatu, wa nne na watano, naachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa sita, wa saba na wa nane ninaachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa sita, wa saba na wa nane, naachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa tisa, wa 10 na 11 ninaachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa tisa, wa 10 na 11, naachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa 12 ninaachilia damu ya Yesu.
Mwezi wa 12, naachilia damu ya Yesu.
2025 ukawe ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la uchumi, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la huduma, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la mahusiano, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la biashara, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la afya, nikakumbukwe na Mungu kwenye eneo la madeni.
Ukawe ni mwaka kukumbukwa na Mungu, nikakumbukwe na eneo la kukumbukwe na eneo la huduma, kukumbukwe na eneo la mahusiano, kukumbukwe na eneo la biashara, kukumbukwe na eneo la kukumbukwe na eneo la madeni.
2025 Mungu anikumbuke, madeni ayaondoe.
2025, Mungu anikumbuke, madeni ya 2025, Mungu anikumbuke, aondoe magonjwa.
2025 Mungu anikumbuke, aondoe magonjwa. 2025 Mungu anikumbuke, aondoe umasikini.
2025, Mungu anikumbuke, aondoe umaskini.
2025 Mungu anikumbuke, aondoe laana.
2025, Mungu anikumbuke, aondoe laana.
2025 Mungu anikumbuke, kila aina ya vita kwenye maisha yangu 2025 Mungu anikumbuke kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
2025, Mungu anikumbuke, kila aina ya maisha yangu. 2025, Mungu anikumbuke kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mwaka 2025 ninaukamata kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
25, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
2025 ninausemesha mwaka wa elfu.